Professor Jay ameshare picha hii kupitia Insta story kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa kimya kwa kipindi kirefu ambapo alikuwa anaumwa, na wengi tunafahamu hata huku mitandaoni pia ulikuwa ukipita kwenye page yake huwezi ukaona pengine chochote kile kimewekwa ama kupostiwa. Sasa baada ya kuruhusiwa kipindi kile kutoka Muhimbili, familia yake akasema kwamba anahitaji siku kadhaa ama miezi kidogo kwa ajili ya kurecover, kuwa vizuri na nini au vipi. So inaonekana kipindi chote hiki alikuwa katika hali hiyo ya kuendelea kurejesha kabisa afya yake ili awe fit kabisa na kuendelea pengine na majukumu mengine ya kila siku. Mashabiki zake pia wamemisi. Ukipita kwenye page yake utaona namna ambavyo watu wanatamani kusikia chochote pengine kuhusu hali yake. Sasa hiki kitendo cha kushare picha hii ina maana pengine kuna dalili njema ya kwamba pengine siku za hivi karibuni tutaona Professor akishare ama akirejea tena kwenye maisha haya kuonekana kama ambavyo ilikuwa zamani. Yeye ni msanii, ameinspire watu wengi sana na mashabiki wengi sana ambao pengine wamekuwa wakimpenda na kumwombea mema siku zote. Hii ni mara ya kwanza anaweka picha tangu taarifa za kuumwa kwake zitoke, lakini pia taarifa za kuruhusiwa Muhimbili mpaka kurejea nyumbani na akawa na hicho kipindi cha ku-recover. So maybe hii ni dalili nzuri sana kiukweli, na nimeona hii picha sasa hivi inasambaa huko mtandaoni. Of course ni picha ya muda kidogo, ilikuwa ni kipindi ambapo amekwenda kuhudhuria moja ya event za sinema zetu, na hapa walikuwa wanafanya uzinduzi wa movie ya JB, au sio, ambayo inaendeshwa na Azam. Kwa hiyo Professor na mkewe hapa walialikwa hiyo siku, na hii ilikuwa ni Januari kwa maana ya mwezi wa kwanza. Kwa sababu nimeona pia kwenye moja ya posti ambayo alishare mwezi wa kwanza alikuwa amevaa nguo hizo ambazo amevaa kwenye hiyo event ya Azam ya sinema zetu. So inaonekana kwamba ndo siku hiyo ambayo alialikwa na kwenda kuhudhuria kwenye hiyo event ya uzinduzi wa movie ya JB. Najua shauku ya mashabiki wengi na Watanzania wengi ni kuona Professor anarudi tena kwa nguvu kubwa kama ambavyo alikuwa anafanya zamani, na pengine hilo tukalishuhudia hivi karibuni. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.